Wakazi wa kijiji cha Mpingi na kijiji cha Kikunja katika kata ya Matimira, halmashauri ya wilaya ya Songea mkoani Ruvuma wametakiwa kujiandaa kupokea nishati ya umeme katika maeneo yao, kwani serikali kupitia shirika la umeme nchini TANESCO na wakala wa nishati ya umeme vijijini REA inaendelea na ujenzi wa miundombinu ya umeme kwenye kata hiyo. Akizungumza na wananchi wa vijiji hivyo, afisa mahusiano na huduma kwa wateja wa shirika la umeme nchini TANESCO mkoani Ruvuma, Alan Njiro, alikuwa na haya ya kusema kwenye mikutano ya hadhara iliyofanyika katika vijiji hivyo.
Nitoe elimu kidogo, sawa eh? Wiring ile inafanyika kwa mafundi wetu wa kawaida ambao sio mafundi wa TANESCO. Ni mafundi umeme lakini sio wa TANESCO. Ni mafundi waliosajiliwa kwa ajili ya kufanya wiring kwenye nyumba za watu. Sawa jamani? Ya kufanya wiring ndani ya nyumba yako. Na mafundi hao wanakuwa na leseni ambazo zinatolewa na mdhibiti EWURA. Ndio wanaotakiwa wafanye wiring kwenye nyumba zenu. Kama atafanya mtu mwingine tofauti na huyo, ni lazima ije ikaguliwe na mtu mwenye leseni ya EWURA. Sawa jamani? Leseni ya mdhibiti ile ina faida zake. Ukifanyiwa wiring na mtu mwenye leseni, ikitokea shida yoyote ni rahisi kwenda kudai. Ni rahisi kujua kwamba mtu aliyenifanyia ni huyu na amesajiliwa kufanya hivyo. Kwa hiyo ikitokea shida yoyote kwenye nyumba yako kama imesababishwa na tatizo la wiring, basi ni rahisi kumpata mtu wa design hiyo, ni rahisi kumpata kwa sababu anatambulika na mamlaka, tofauti na watu wengine. Sawa jamani? Kama atafanya mtu mwingine tofauti na huyu aliyesajiliwa, lazima aje mtu aliyesajiliwa aje akague wiring yako kama iko sahihi, vitu viko sahihi, imefanyika kwa ubora. Sawa jamani? Ni lazima afike. Sasa ninachotaka kusema kwanza, kwa hatua ya kwanza, labda nielezee tu kwa jinsi gani utafanya wiring kwanza. Huku kwetu tuna radi, tunajua. Kwa hiyo na radi zile huwa zinakuwa na athari. Kwa hiyo tuangalie sana vifaa tutakavyovinunua viwe vyenye ubora. Lakini ninashauri kitu kimoja, kwamba utamleta fundi atakuandikia vifaa. Sawa jamani? Ukimleta fundi atakagua nyumba yako, atakuandikia vifaa. Akishakuandikia vile vifaa, wewe nenda mwenyewe dukani kanunue. We mlipe tu ujira wake akishafanya hiyo kazi. Sawa jamani? Msimpe hela, aende akanunue mwenyewe. Kwa sababu yeye atataka faida. Kwa hiyo anaweza kaenda kununua vifaa viko vya aina nyingi saizi. Anaweza kaenda kununua vifaa ambavyo sio vyenye ubora, akaja akakufungia hapo ndani kwako. Akija akikufungiwa baada ya miezi miwili mitatu, circuit breaker imekufa. Unaenda tena unaingia hasara mara nyingine. Kwa hiyo sisi tunashauri atakuandikia listi ya vifaa vyako, wewe utatoka nayo hapa, utaenda nayo mjini, maduka yako mengi sana ya umeme. Na hata kama vile vifaa ni vya kitaalamu, wale wa wenye maduka wanajua. Watakwambia unataka cha England ama unataka sijui cha Japani ama sijui unataka cha wapi, na atakwambia hichi ndio chenye ubora, hichi hakina ubora, hichi ni, na bei zake zinatofautiana. Sawa jamani? Sawa. Hivi kuna ambao walishafanya maombi ya umeme zamani. Wanajua zamani ulikuwa unaenda TANESCO, unachukua fomu, unakuja unaijaza fomu yenyewe, unauzia 5900 kama mtu anakumbuka. Unakuja tena huku unaijaza, ukishaijaza sijui na mkandarasi anajaza pale, unairudisha TANESCO, TANESCO kule wanaipokea. Lakini sasa hivi haiko hivyo. Sasa hivi tumeboresha huduma zetu kabisa. Huduma zetu sasa hivi ni rahisi sana kuzifanya ukiwa hapa hapa kijijini. Yaani unaweza usitoke hapa kwenda popote na umeme ukaupatia hapa.
Zamani ulikuwa unasafiri unaenda kule, unaenda mara unaulizia fomu, mara unapiga simu, jamani, mara fomu yangu imepotea, mara nini. Hayo yote tumeshaboresha. Sawa jamani? Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kufanya, tuna mtandao wetu unaitwa Ni Connect. Mtandao wetu wa Ni Connect unapatikana kwenye simu za kupangusa. Simu za kupangusa ni hizi simu zenye WhatsApp. Inapatikana Play Store, imeandikwa Ni Connect. Kwa hiyo kule unaweza ukafanya maombi kupitia kule. Lakini unaweza ukafanya maombi kwa kupitia simu zako za simu za kawaida, hizi ndogo za kawaida kabisa. Unaweza ukafanya maombi kule. Vile vile unaweza ukafika kwenye ofisi zetu vile vile na ukafanya maombi. Sawa? Kama mtu uko mjini unasema ah bwana, hebu ngoja nipitie pale TANESCO tu nikafanya maombi moja kwa moja. Sisi tuko pale, utatukuta pale, tutakusaidia kufanya maombi vile vile. Sawa jamani? Kwa hiyo hatua ya kwanza ni ya kufanya ombi la umeme. Kwenye hizi simu zetu za kawaida ni unaenda tu unabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Pale ukibonyeza itakupa maelekezo. Hawajafanya wiring basi wajitahidi wafanye ndani ya siku mbili hizi, Jumanne na Jumatano, kwa sababu Alhamisi tunategemea kuja kuwaunganishia umeme hapa. Alhamisi tunategemea kufika hapa kwa wale ambao tayari wameshafika hatua za mbele, kama mzee wangu pale na mzee wangu pale, wako watatu kama wanne. Wale sasa hivi tunachukua namba zenu hapa, tunaenda kufanya utaratibu, tutatuma control number. Tunaomba tukishatuma mzilipie, kama ni leo au kama ni kesho asubuhi, mzilipie ili sisi tufanye maandalizi ya mita na nini, tuje tuwafungie hapo umeme uanze kuwaka. Sawa jamani?
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Matimila ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Songea Vijijini, Menas Komba, alikuwa na haya ya kusema kwenye mikutano hiyo.
Anayeshughulika na mambo ya fomu ili alete TANESCO na mtu mwenyewe halisi wa TANESCO. Vitu hivi viwili hivi vinawachanganya hawa wananchi. Nadhani elimu yote itatolewa hapa leo, kwamba mkimwona yupi ana kazi gani na yupi ana wajibu gani, itatolewa leo. Kumbe fundi wa sola anaashumu kwamba anaenda kununua vifaa vya electronic. Matokeo yake watu walipata hasara sana pale misheni Matimila pale. Kuwasha tu kitu kinalipuka huku, hiki kinakufa huku, hiki kinakufa kule. Ilibidi yule kijana ambaye tunamtumia tumia sana pale Matimila, yule mwenye kigugumizi yule, ndio akaenda kufumuana tena upya na kuwatuma watu wanunue